Na tukiachana na hayo, muungano wa wamiliki wa maduka ya vitabu katika kaunti ya Siaya unarai wizara ya elimu kuwatengea nafasi ili waweze kuuza vitabu vyao vya masomo moja kwa moja shuleni kama hali ilivyokuwa hapo awali. Chini ya naibu mwenyekiti wa muungano huo tawi la Siaya, Philomen Rajula, wanasema kwamba tangu kupokonywa fursa hiyo, biashara ya vitabu imedidimia katika kaunti hiyo na kuwalazimu wao kama wafanyikazi kuwafuta wafanyikazi wao. Kadhalika wanalalamikia kughushiwa kwa vitabu vya wanafunzi, hali inayowakosesha soko kutokana na bei ya juu ya vitabu.
And I would say that we are doing a very good service for the government, because at first, when the schools open like now, the schools would come, order the books from us, learning continue as the government funding is not yet still there. So you would find the books are in school. We issue the invoices. When the money comes, they pay us. But as at now, you find now the schools have opened. Maybe government has not brought the money. The schools cannot get the books. The books are not there. So those are challenges in schools. They come here, ask us to at least borrow them, but we cannot borrow because there's no voted for us to get from schools.
Na tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba huku shamra